We, hey, kuna watu kwa hii maisha wananga msimamo. So, tuko bado kwa ile story ya Esther Musila. So, there is this guy on TikTok anaitangwa ni Woodkano. Woodkano. Kuna time Esther Musila pia alikuwa anatusiwa kama sasa hivi vile anatusiwa. Na that guy kajitokeza and akasema, "Oh, you guys mnapaswa mwachane na Esther Musila, hiyo ni maisha yake, alichagua hivyo. Na sitaki kuona mtu anamtusi." But right now guys, pali imefikia pia yeye ni kama amebadilika, amekuwa mama cause we pia na yeye amepatana na matusi. Though kuna wale wanamsupport, si unajua, yeah, huwezi pendwa na kila mtu na huwezi chukiwa na kila mtu. So this is what happened. Alikuja akasema that hivyo Esther Musila anapayuka hizo ile vitu anasema vile anabishana na Gen Zs, hayuko sawa, ni kama kidogo yani hayuko sawa, inatakikana apelekwe aende afanyiwe check up cause kuna venye. So ukijaribu kwenda kwa comment section, watu pia waliokota that guy kabisa kabisa kabisa. And guys, na feel like sio kufeel guys, nashindwa juu Esther amezeeka, mnataka like juu mtu ni mzee, miaka yake imeenda, hatukatai, hatukatai, amezeeka, miaka yake kidogo imekimbia, but how do you expect mtu akutusi juu wewe uko 60, you are 50s or you are in 40s, juu wewe umekomaa, umezeeka zeeka, akisha kutusi usirespond. Ukirespond you are not okay, unatakikana ufanyiwe check up, hauko sawa. Like sometimes tufikirie tu inside the box, outside the box, cause I make sense by the way. Nyinyi mnataka Esther afanye ama afuate kitu yenye mnamwambia, afuate zile advice ambazo mnampatia, but akikuja like when it comes on your side guys, Mkishatusiwa, mkisha sijui ambiwa aje, mnakasirika na mnaanza kumwambia aende apimwe, ako na bipolar, sijui hayuko sawa, hmm? Like that guy, nikikumbuka vizuri akuanga at first anamsupport. I don't know what changed, I don't know what happened. Baadaye ndo huyu anakuja kusema Esther mwenyewe hayuko sawa. Wengine wanasema mara amezeeka, akili imerudi ya mtoto. Hmm? Mi kuna kitu moja nasemanga, tuko na msimamo. Kama umechoose kusupport mtu, support huyo mtu mpaka time ya mwisho. Wacha ukishika huku na achilia unashika huku. Wacha kutangatanga. Eh. Hmm? Fisi alikatika msamba, msamba ama ni mnini? Juu ya tamaa. Uko huku, uko huku, ukiona huku kuko sawa unaruka ile side. Ukiona huku kumeka unaruka hii side. Bwana. Mmekuja sana na mwache kusema Esther akili yake iko sawa, yako sawa kabisa. Ni lazima yeye mwenyewe ajitetee. Ni lazima prove that she's not weak. Na mkishaona anajitetea mnakasirika. Hmm? Najua Kenya Gen Zs nyinyi wanoma. Mlipea pressure mpaka president, but sasa hii kwenye tunaelekea si poa. Unaenda kwa mtandao mkitafuta wale watu wazee mkiwatusi, wakirespond mkaanza kusema vile ni wabaya, vile hawafikiri, vile hawako sawa. Like, who does that? Who does that? Hmm? And by the way, I was amazed. Juzi nilifanya that video and you guys nikawauliza, what do you think? Do you think Esther Musila is right? And by the way, nikapatana na positive comment. And many people were like, "I support her. I support her," by the way. As long as they are happy. Nini inatusumbua? Si wache waishi maisha yao. Walichoose your life. Pia wewe tafuta yako, choose yako, tafuta mzee. Kama unataka kuridhika, tafuta mzee. Kama hutaki kutafuta mzee, tafuta mtu wa rika yako, muishi. Hmm? Sasa mtu anapaswa kuwa na focus na life yake. Sasa mtu anapaswa kuwa anapiga plan. Is it a plan ya life yake vile itakuwa? Hmm? Unapaswa kuwa unafanya calculations. Watoto, how many kids? Hmm? Huko hapa tu unapigana huku ukisema mtu vile ni tasa, yet ni mtu ako na watoto. You guys bwana, Sasa mnataka sasa mkuwa mnamtusi mkimwita mzee, alafu ananyamaza tu, anakuja anasoma comments zenu, anacheka, ana reply kwa anacheka. Hapana, ni lazima atajam cause hiyo kitu itakuwa imemuudhi, lazima atarespond. And upon responding you guys mnakuwa bitter, mnakuwa bitter, mnaanza kusema vile ameshika kijana wenu, vile ameharibu life yake. Kijana mwenyewe hajawekwa pingu, hajafungwa mdomo, hajafungwa macho, hiyo yuaona. Nendo anajua kitu alipendea Esther na Esther anajua kitu alipendea Guardian. So that's all. Hiyo kesi tumemaliza. Tuwachane na maisha ya Esther na Guardian Angel. Let them be. Let them enjoy their life. Let them enjoy their marriage. Wewe tafuta pesa yako ndio usiitwe maskini. Yeah. Na bado pale kwa comment section nataka kuona your comments bana. Ninataka tu kwa hii video, wacha tukamilishe hii kitu mara once and for all. Juu ya like mnataka ila afunge comment section vile nimeona watu wengine wakisema, ama na kurespond, endelee na kurespond. Mimi ukiniuliza nitasema chaguo ni lake. Yeye alisema hawezi funga comment section. So wewe ukienda pale uweke comment mbaya utusiwe, it's up to you. Mimi si yuko pale. Na nasemanga sometimes kama tu umekaa hivi umeenda umewatch video ya mtu and you feel like imekuudhi, hujapenda, guys, kuna option ni either uweke comment positive ama uscroll uende utafute tu video ingine yenye itakubamba uwatch yenye uta feel like unataka kucomment kitu positive instead ya kukuja kwa comment section ya mtu unaandika kitu pale na ujue at the end of the day hiyo comment inaanza kuaffect ule mtu. Ya mnaweza ona Esther Musila ako sawa, ana respond, anajipigania, but ile wakati yako off camera alafu zile comments zinalinga in her mind, una expect nini? What do you expect? Eh? Depression, stress, low self esteem. Guys, tafadhali, let's mind other people's feelings bwana. Let's be kind in the comment section. Kama una feel contents za Musila, za Esther na Guardian zinakuudhi, eh? Hakuna haja ya kucomment. We scroll, pita, enda tafuta ya mwenye inakubambanga, eh? Tafuta ya Diana B na Bahati, watch, penda, comment pale chini. Yes, hiyo ndio advice nawapea, ndio tuepukane na vitu kama hizi. Na pia heshima ni kitu wa maana sana. Tunaambiangwa tuwaheshimu wakubwa wetu. Ile time mnabishana na ule mtu ni mtu age ya mama yako by the way. If at all kama hiyo 50 watu wanasema iko hapo, watu wengi wazazi wao wako na hiyo miaka. So that is like disrespecting your own mother, your own dad. Curse. Alafu utakuwa ukipata kazi, ukifanya hivi ina fail, ukienda huku kuna fail, alafu utakuwa unajiuliza nilikosea nani? Kwani tulikuwa cursed? Ukiangalia like your siblings wako sawa, but kwa kitu kenye huwezi kumbuka ulifanyanga mtu ambaye ni age ya mama yako, kumbe ndo kana kukula. Najua vitu zingine kama hizi tunapuuzanga na at the end of the day unapata ndio mostly zinatu affect tukisha grow up, tukishaanza life yetu. Right now mtu anaweza rusha mdomo juu maybe anaishi na wazazi, ako shule, pocket money, kila kitu iko catered for na wazazi. But ile time wewe mwenyewe utatoka hapa nje, ikuwe ni wewe unajituma, that's when hiyo kitu itaanza sasa kukuchapa vizuri sana. Kazi ukipata 2 months 3 inaisha. So be very very careful. Tuwaheshimu wakubwa wetu, tuwaheshimu wazee, watu ambao wametuzidi miaka. So That is it, and let me know what you think. So let's meet on our next video. Bye. Subscribe. Road to 10K subscribers.